Hewani. Bwana ametupatia nafasi tena tuwezesha na kutupatia siku hii hapa nzuri ya siku ya 19 katika siku 21, na leo tukiwa tunaangazia mianzo mipya, mianzo mipya. Na kama unao Bible yako, fungua kitabu cha Ayubu 22:28 mpaka 29. Ayubu 22:28 mpaka 29. Biblia inasema, nawe utakusudia neno, yani utatamka vitu, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo atakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kitabu cha Mithali 24:16, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena, bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Bali wasio haki hukwazwa na mabaya. Na kitabu cha Mika 7:7 mpaka 10, Mika 7:7 mpaka 10, Bible inasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu utanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika. Aibu itamfunika. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19. Isaya 43 mstari wa 18 mpaka 19. Bible inasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazameni, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Tazameni, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Oh God. Kitabu cha Isaya tena 62 mstari wa pili. Isaya 62 mstari wa pili, Biblia inasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe itaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana, litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Kitabu cha Yeremia 31:31, Yeremia 31:31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Na kitabu cha Isaya 42 mstari wa 9, Isaya 42 mstari wa 9, Biblia inasema, tena hayo ya zamani mtayatoa ili myaweke yaliyo mapya. Oh, nimekusomea hapo mambo ya Lawi, mambo ya Lawi 26:10. Tena hayo ya zamani mtayatoa ili kuyaweka yaliyo mapya. Lakini Isaya 42:9 inasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasha habari zake. Nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasha habari zake. Oh God, na wapasha habari zake. Na kitabu cha Isaya 48 mstari wa 6, 48 mstari wa 6, Biblia inasema, umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Na kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka 6, Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka 6, Biblia inasema, naye atafuta machozi katika macho yao, naye atafuta machozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama nafanya mambo yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba mambo yote hayo, maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia imekwisha kuwa. Akaniambia imekwisha kuwa. Oh God. Sasa nataka ufahamu Nataka uelewe kwamba kuna mambo mapya yakija, lazima uwe umejiandaa kwenda hiyo hatua ya viwango vipya. Na kwa sababu mambo mapya yanakuja, nikueleze tu ukweli, kuna mambo ambayo yamekuwa sehemu yetu na tumeyazoea, yanaweza yakatunyima fursa na yakatunyima nafasi ya kuyapokea mambo mapya, kwa sababu mambo ya zamani yakikaa yameganda sehemu na yamkini yameweka mgando fulani ambao yanakuchelewesha kwenda mahali. Unahitaji jambo jipya ili itokezee kwenye maisha yako. Unahitaji jambo jipya ili uende mbele zaidi. Unahitaji hatua mpya, unahitaji kufikiri kupya, unahitaji kwenda kiwango kingine, unahitaji kusogea hatua nyingine. Na haya yote yanaanza kuzaliwa rohoni. Na nataka ufahamu ya kwamba mambo ya rohoni yanatambulikana tuna watu wa rohoni, na kwa sababu yanatambulikana na watu wa rohoni, tunahitaji tufahamu yote ambayo ni mapya katika ulimwengu wetu wa roho kabla hajaja kuwa kwenye physical form. Tunatakiwa tuyafahamu, tunatakiwa tujiandae nayo, tunatakiwa tupige hatua kwa ajili yake. Nasema kwamba chochote ambacho kimekuwa ni sehemu ya nyuma yako, kimekuwa ni sehemu ya kukuweka nyuma, na ujioni hatua ya kupiga hatua, hautamani kuingia jambo jipya tena. Umekuwa kwenye mahusiano, umeumizwa, unasikia kuchoka, hautamani kuingia kwenye mahusiano mapya. Kuna jambo jipya, na leo tunaomba kwa ajili ya mianzo mipya. Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe uweze kuchukua hatua, uweze kuingia kwenye mianzo mipya. Umwamini tena Bwana Yesu, umwamini tena Yesu akufanyia jambo jipya. Biblia inasema na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa kwa kinywa cha Bwana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kukubaliana na namna ambavyo Bwana anataka taifa jipya, dunia nzima, watu wote wakuone, wakutambue, upewe jina jipya. Maana yake unabadilishiwa identity. Yale ya zamani tena yanakosa nafasi, yale ya zamani tena yanakosa kibali, yale ya zamani tena yanapoteza uhalali. My God, good, my good God. Oh, yakaya mahaya lekozekedia rima kataya sakaba sandererosh menda mako sataya. Bwana, tunatamani, tunatamani, tunatamani. Baba inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, ninatenda neno jipya na litachipuka. Usikumbuke the fact kwamba ulipitia nyakati ngumu. Maadamu uko hai, don't fear them. Maadamu uko hai, acha yatumike kama ushuhuda wa Bwana amekupitisha hapo. Acha yatumike kama ushuhuda na kwamba Bwana amekuvusha hapo. Usikae mahali pa huzuni, usikae mahali watu wakuonee huruma, usikae mahali unataka watu wakupetipeti hivi. No, Bwana atafanya neno jipya, Bwana atatenda neno jipya na litachipuka kwako na litaonekana kwako, litakuwa halisi kwenye maisha yako. Nisikilize, I don't care umeambiwa nini na madaktari, I don't care kuna vitu gani vimekwama kwenye maisha yako. Nachofahamu kuna jambo jipya ambalo Bwana amelitazamia kuja kwako. Ni kuna jambo jipya Bwana anatamani lije kwenye maisha yako, na maadamu tu wewe umekubaliana na neno la Bwana, haujapingana na neno la Bwana, hilo jambo jipya ni fungu lako, hilo jambo jipya ni your portion, hilo jambo jipya ni mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako, nao utaenea kila mahali, nao utapewa jina jipya, nao utasogea kila mahali. Lakini Baba ishi hapo kwenye Yeremia 31:31 anasema nitafanya agano jipya. Atafanya agano jipya. Na si tuko hapo kumwambia Bwana kwenye maagano yote, kwenye kila aina ya maagano, ninaomba Bwana agano lako Yesu liwe jipya kwangu, agano nifanye agano jipya na wewe, niweze kuyaendea mambo yangu sawa sana vile unikusudia. My God, my Lord, my God, my Lord. Itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu. Bible inasema kwenye Ufunuo 21:4-6 anasema naye atafuta machozi katika macho yako. Ninataka nikwambie kwamba hayo machozi yaliyotoka macho yako, hayo machozi yaliyotoka usoni kwako, hayo machozi ambayo umelia kwa habari ya ndoa yako, umelia kwa sababu ya mke wako, kwa sababu ya mume wako, kwa sababu ya watoto wako, umelia, umepata hasara kwenye hiyo biashara, umelia kwa sababu kuna watu wamekupuuza, umelia kwa mambo mengi. Bwana atakufuta machozi. Yesu atakufuta machozi, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama nafanya mambo yote kuwa mapya. Atafanya mambo yote kuwa mapya, atatenda mambo yote kuwa mapya. Na akuishia hapa, akasema, andika ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Akanambia imekwisha kuwa. Akasema imekwisha kuwa. Akatamka imekwisha kuwa. Oh my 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 my. Imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Sasa tunakwenda kuomba maombi haya. Ombi la kwanza, omba nguvu ya kuinuka tena kutoka katika hali ya changamoto, jaribu au ugumu uliokuwa unaupitia. Omba nguvu ya kuinuka tena kutoka katika kila hali, changamoto, jaribu na ugumu uliokuwa unaupitia. Sawa sana Zaburi 118 mstari wa 5 na kitabu cha Yona 2:2. Lakini pia ombi la pili, omba uwezo wa kuamini katika nguvu za Mungu na kufanya mambo mapya. Za kuamini katika nguvu za Mungu na kufanya mambo mapya. Haleluya. Na tukimaliza haya maombi mawili, nitakuja kupa prayer items zingine za kuombea. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kanyanyua sauti yako mbele za Bwana na ukataja maneno haya mbele za Bwana, ukatamka maneno mbele za Bwana. Ya kama ho sataya rakede shaha. Bwana ninakubariki, Bwana ninakutukuza, Bwana asante, Yawe nakushukuru. Wewe ni mzuri sana Bwana, wewe ni mzuri sana Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana. Asante kwa kuniingiza tena katika siku hii ya 19. Pale ambako Bwana mimi sikuwa mwaminifu, bado ulikuwa mwaminifu. Pale Bwana ambako sikutenda kwenye dhambi yangu, lakini Bwana hukupunguka upande wako. Ulitenda sawa sawa kwenye upande wako. Ulitenda according to your word Bwana. Haukupungua mahali, haukunipungukia mahali. Bwana, Bwana, Yesu, ninakushukuru. Yesu, ninakushukuru Bwana. Asante Yawe, asante Mungu, asante Adonai, asante Ligibo, asante Shama. Baba, umetuleta na siku hii ya 19. Kuna mambo Bwana tumekuja kuomba kwa ajili ya mianzo mipya. Tumekuja kuomba kwa ajili ya mianzo mipya. Bwana, ninaomba nguvu ya kuinuka tena, ya kutoka katika kila hali, kila hali ya changamoto, kila hali ya ugumu, kila hali ya jaribu, kila hali ya ugumu iliyokuwa imenipata, kila hali ya ugumu Bwana, kila hali ya ugumu iliyokuwa imenipata, kila hali ya ugumu ambayo ilikuwa imenishikilia, kila hali ya ugumu ambayo imekuwa upande wangu, kila hali ya ugumu ambayo imekaa, kila changamoto ambayo ilininyong'onyeza, kila changamoto ambayo ilinizofisha, kila changamoto ambayo ilininamisha. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, Baba ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yawe, Yesu, ninalibariki jina lako Baba. Ninaomba, kuna mambo ambayo yalikuja kama changamoto ya kunisaidia kupiga hatua kwenda mbele, lakini Bwana haya mambo yakanishusha chini, yakaninyong'onyeza, yakanifanya nisiamini tena kwenye mambo mapya, yakanifanya nisitumainie tena mambo mapya. Baba, niko hapa nikiomba Bwana, unipe tena nguvu ya kuinuka tena, unipatie tena nguvu ya kuinuka tena. Yesu, ninaomba nguvu Bwana, ninaomba nguvu Shama, ninaomba nguvu. Bwana, kuna majaribu yalikuja na sikuyaweza kuyavuka salama, yakani slow down, yakanishusha, yakaninyima kwenda kiwango kingine, yakaninyima kuwa promoted kwenye hatua nyingine. Baba ninaomba, Yesu ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba ninaomba tena nguvu mpya, ninaomba tena nguvu mpya Bwana, nguvu mpya Yesu, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo nipatie nguvu mpya Bwana, nipatie nguvu mpya tena Yesu, nipatie nguvu mpya tena Bwana, nipatie nguvu mpya tena Ligibo, nipatie nguvu mpya tena Shama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, ninaomba nguvu mpya. Yesu, ninaomba nguvu mpya. Ligibo, ninaomba nguvu mpya.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba nguvu mpya. Yesu, ninaomba nguvu mpya. Adonai, ninaomba nguvu mpya. Eligibo, nipatie nguvu mpya. Napoomba na mtu huyu mmoja Bwana, yamkini ni changamoto, yamkini ni jaribu, yamkini Bwana ni hali fulani uko kazini, ni kwenye biashara yake, imemtoa kwenye track yako, imemtoa kwenye hali ya kuamini mambo mapya tena. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Yawe, ninaomba kwa damu ya Yesu, muwezeshe tena Bwana, muwezeshe tena Yesu, msaidie tena Bwana, msaidie tena Ligibo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaomba muwezeshe wewe, mpeleke hatua nyingine, mpeleke kiwango kingine, mpeleke kiwango kingine, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, ninaomba, napoomba na mtu huyu mmoja, hiyo nguvu, hiyo nguvu izaliwe ndani yake, hiyo nguvu ionekane ndani yake, hiyo nguvu ithibitike ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mahali Bwana, kila mahali Bwana, e Bwana, e Yesu, e Bwana, e Yesu. Oh Bwana, ninakushukuru kwa maana umenijazia tena nguvu mpya, umenipatia tena nguvu mpya, umenipatia tena nguvu mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakuamini Yesu, nakutukuza tena, ninakutarajia tena Yawe, ninakutarajia tena Eligibo, ninakutarajia tena Bwana. Yesu, kila jambo naloliendea, kila jambo naloliendea Bwana, ninatamani Yesu, ninatamani Eligibo, ninatamani Shama, ninatamani mwenye nguvu, uniwezeshe wewe, nichukue hatua mpya, nipige hatua mpya, niende nguvu, nichukue hatua mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, ninapiga hatua mpya, Bwana, ninaingia hatua mpya, mianzo mipya tena, nipe huo uwezo, nipatie huo uwezo, nipatie huo uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, nipatie nguvu mpya. Yesu, nipatie nguvu mpya. Adonai, nipatie nguvu mpya. Shama, nipatie nguvu mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nipatie nguvu mpya Bwana, nipatie nguvu mpya. Mtu huyu Bwana mwezeshe kwamba aweze kuvuka salama hapo. Hilo jaribu Bwana lisimuondoe kutoka kwenye viwango vipya, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo changamoto Bwana isimuondoe, isimtoe kwenye track yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo jaribu Bwana, hiyo changamoto haitamtoa kwenye track yako, hiyo changamoto haitamuondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba asante, Yesu asante, Eligibo asante, Shama ninakushukuru kwa maana Bwana nguvu mpya tena, nguvu mpya tena inazaliwa ndani yangu, nguvu mpya tena inatokea upande wangu, nguvu mpya tena Bwana, nguvu mpya tena Yesu, nguvu mpya tena Eligibo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu mpya yako, nguvu mpya tena yako Bwana, nguvu mpya tena yako e Bwana, e Yesu. Ninaomba nijazie tena nguvu mpya, ninaomba nijazie tena nguvu mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, e Bwana, e Yesu, ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako, nguvu yako. E Bwana, e Yesu, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako, ninaomba nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba nguvu yako Yesu, ninaomba nguvu yako Eligibo, ninaomba nguvu yako Adonai, ninaomba nguvu yako Shama, kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uwezo tena wa kuamini katika nguvu za Mungu kwa kufanya mambo mapya. Nipe uwezo Bwana wa kuamini nguvu yako ya kufanya mambo mapya, ya kutembea katika mambo mapya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sawa sana kitabu cha Mwanzo 18:14, kuna neno gani leo gumu la kushinda Bwana kwa muhula wake? Utanirudia wakati huu na mwakani. Sara naye akapata mtoto. Bwana, kama ambavyo Bwana hakuna jambo ambalo gumu la kushinda wewe. Ninafahamu ya kwamba Bwana nami utanitendea kama vile ambavyo umemtendea Sara. Nipe tena uwezo, nipatie tena uwezo kama vile ambavyo Sara alipoteza uwezo wa kuamini katika mambo mapya, wa kuamini. Baba, niko hapa, Uwezo wa kuamini, wa kuamini nguvu zako, wa kuamini nguvu zako, wa kukubaliana na nguvu zako. Baba, ninaomba nipatie hiyo nguvu mimi, nipatie hiyo nguvu mimi, nipatie hiyo nguvu mimi na mtu ambaye naomba naye, na huyu mtu naomba naye Bwana, mpatie nguvu tena, mpatie nguvu tena, muwezeshe wewe tena, muwezeshe wewe tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, nguvu yako, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, mpatie nguvu yako, mpatie nguvu yako huyu mtu mmoja. Bwana, mpatie uwezo wa kuamini kuhusiana na nguvu yako. Inawezekana kuna mambo mengi alikutarajia, na Bwana, kwa kuwa Bwana aliona umekaa kimya, kumbe Bwana ulikuwa unamwazia mawazo mema. Ninaomba Bwana muwezeshe tena, aamini kuhusiana na nguvu yako, aamini tena kuhusiana na nguvu zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mmesema tukutaka wewe Bwana na nguvu zako. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, mtu huyu mmoja anavyokutarajia, mwezeshe Bwana, mwezeshe Yesu, mwezeshe wewe, nguvu zako Bwana, nguvu zako Yesu, nguvu zako Shama, nguvu zako Eligibo, mwezeshe wewe, mwezeshe wewe, mwezeshe wewe. Nguvu zako Yawe, nguvu zako Eligibo, nguvu zako Adonai, nguvu zako Mungu wangu. Ninaomba Bwana umwezeshe wewe, umwezeshe wewe, umwezeshe wewe. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nguvu zako tena, nguvu zako tena. Niamini katika nguvu zako, nitembee katika nguvu zako, nidumu katika nguvu zako Bwana, nisipingane na neno lako. Niwezeshe Bwana, nipatie huo uwezo, nipatie hiyo nguvu, nipatie huo uwezo, nipatie nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, nipatie nguvu mpya tena, nipatie kuamini katika nguvu mpya, nipatie huo uwezo, nipatie huo uwezo Bwana, nipatie huo uwezo. Ninaomba huo uwezo Bwana, ninaomba huo uwezo Bwana, kwa kuwa Bwana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Sawa sana na Luka 1:37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Baba, nipatie huo uwezo, nipatie huo uwezo wa kuamini katika nguvu zako, wa kuamini katika nguvu zako, wa kuelewa katika nguvu zako, wa kukubali katika nguvu zako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba Yesu, ninaomba Shama, ninaomba Bwana, ninapoomba mtu huyu mmoja anaamini tena katika nguvu zako, mtu huyu mmoja anakubaliana tena na nguvu zako, mtu huyu mmoja anapatana tena na nguvu zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante e Bwana, asante e Yesu, asante e Bwana, asante e Yesu, e Bwana, ah Bwana, e Bwana, e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mpatie mtu huyu mmoja uwezo tena, mpatie mtu huyu mmoja uwezo ambao Bwana utamsaidia wewe, utamsaidia wewe, ya kwamba kila jambo linalokuja ataamini kwamba ni uwezo wako, ni nguvu zako, atakubaliana nazo, atakubaliana nazo tena, atakubaliana nazo tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, e Ligibo Adonai, msaidie mtu huyu mmoja, msaidie huyu mtu mmoja. Nguvu zako, nguvu zako Bwana, nguvu zako Eligibo, nguvu zako Shaddai, nguvu zako Mungu wangu, nguvu zako, umsaidie wewe, umsaidie wewe, umsaidie wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, ninaomba umsaidie huyu mtu mmoja aamini katika nguvu zako, aamini tena katika nguvu zako, aamini tena katika nguvu zako. E Yesu, ninakushukuru Bwana kwa maana hili jambo jipya. E Bwana, e Bwana, unamjalia mtu huyu mmoja, unamwezesha tena mtu huyu mmoja kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Nguvu ni fungu lako, nguvu na uwezo wa Bwana ni fungu lako. Thank you Jesus. Ombi lingine ambalo tunaliomba, omba Mungu akupe uwezo wa kuyasahau mabaya, maovu, mazito uliyoyapitia na kuinua imani ya kupokea mapya tena, na kuinua imani ya kupokea mapya aliyokuandalia na aliyokusudia Bwana. Omba Mungu akupe uwezo wa kuyasahau mabaya, maovu na mazito uliyopitia na kuinua imani na kuyapokea mapya aliyokuandalia.
Mapya yaliyokuandalia. Thank you Jesus. Omba Mungu, omba Mungu, omba Bwana Yesu akupatie uwezo, akupatie uwezo, akupatie nguvu ambayo utasahau mambo ya zamani, utasahau mambo yaliyopita. Haleluya. Omba Mungu akupe uwezo wa kuyasahau mabaya, maovu, mazito uliyoyapitia na kuinua imani ya kupokea mapya aliyokuandalia. Kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 21, Ufunuo 21 na mstari wa 4 mpaka 6. Biblia inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Oh God. Na yeye aketie juu ya kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akanambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Andika maneno haya ya kwamba maneno haya ni amini na kweli. Lakini kitabu cha Isaya 43:18 mpaka 19, Isaya 43:18 mpaka 19, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Kwa hiyo naambia Baba, kila jambo la nyuma, kila jambo la nyuma ninalivua, kila vazi la nyuma ambayo imenihodi na kunichelewesha. Inua sauti yako mbele za Bwana. Baba ninaomba, Yesu ninaomba na mtu huyu mmoja. Baba ninaomba na mtu huyu mmoja. E Bwana, e Yesu, e Bwana, e Yesu, ninaomba ya kwamba Bwana, kila mambo yanayonichelewesha, kila mambo yanayoniweka nyuma, kila mambo yanayonichelewesha, kila magumu, kila mazito, e Bwana, e Bwana, ninaomba nisaidie Bwana, e Bwana, kila jambo la nyuma Bwana, Bwana, Yesu, kila jambo lililokuwa ni gumu, lililokuwa la nyuma, lililokuwa linanichelewesha, lililo Bwana lililoumiza moyo wangu, mambo ya zamani, mambo ya zamani, mahusiano niliyohusiana na watu zamani wakajeruhi moyo wangu, watu ambao niliwaamini wakanidhulumu fedha zangu, watu ambao Bwana niliwaeleza mambo yangu wakayasema. Bwana, sikumbuki mambo ya zamani, sitaki kuyakumbuka mambo ya zamani, sitaki kuyakumbuka mambo ya zamani. E Bwana, e Bwana, sitaki kukumbuka mambo ya zamani. E Bwana, ninaomba nisaidie, ninaomba niwezeshe Bwana, niyasahau yote ya zamani. Nipe uwezo Bwana wa kuyasahau mabaya niliyofanyiwa. Nipe uwezo Bwana, nipe uwezo Bwana. Ninapoomba maombi haya Bwana, ninaona mtu mmoja alifanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na anakumbuka hilo jambo kila saa. Hawatamani tena hao watu, hawatamani tena wanaume, hafurahii tena wanaume, amewachukia. Bwana, ninaomba naye Yesu, ninaomba naye asiyakumbuke tena mambo ya nyuma, asiyakumbuke tena mambo ya nyuma, kila maovu, kila mazito, kila magumu, ninaomba kwa jina la Yesu. Mtu huyu mmoja Bwana ambaye yawe amekaa mahali atamani tena, haoni ladha ya kukuishia wewe tena, haoni ladha ya matumaini mapya, amepoteza focus. Bwana Yesu nisaidie, mwezeshe huyu mtu mmoja, mwezeshe mtu huyu mmoja Baba. Ninapoomba saa hii yawe, ninapoomba majira haya, nisaidie na mimi Bwana. Kuna mambo ambayo yamekaa nikiyakumbuka yananirudisha nyuma, nikiyakumbuka sichukue hatua mpya, nikiyakumbuka sipige hatua mpya. Bwana, neno lako limesema kwenye Isaya 43 mstari wa 18 na mstari mpaka wa 19 pale Bwana, neno lako limesema nisiyakumbuke mambo ya kwanza wala nisiyatafakari mambo ya zamani. Tazama Bwana, utatenda neno jipya, sasa litachipuka, sasa litachipuka, sasa litachipuka. Bwana ninaomba, Yesu ninaomba, kila jambo la nyuma, kila jambo la zamani, kila jambo ambalo Bwana likigeuka linanirudisha nyuma, sitaki kugeuka kuwa jiwe la chumvi Bwana, sitaki kugeuka kuwa jiwe la chumvi. Nisaidie Yesu, Mimi na watu wa nyumbani mwangu, mimi na watu wa nyumbani mwangu, mimi na watu waletwa kwa jina langu, mimi na watu na mke wangu na watoto wangu. Bwana, ninapoomba maombi haya, kuna mtu mmoja naomba naye, kuna rafiki yangu mmoja naomba naye, anapoomba maombi haya Bwana, msaidie asiyakumbuke ya zamani, msaidie asiyakumbuke ya nyuma, msaidie asiyakumbuke ya nyuma, kwa jina la Yesu. Kama vile neno lako lilivyosema Bwana, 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 ninafahamu inawezekana ni ndoa hii Bwana, inawezekana ni jambo fulani linatokana na ugumu fulani tuliopitia hapo nyuma, limefanya maisha yetu yakae vibaya. Baba, sitayakumbuka ya zamani Bwana, sitayakumbuka ya zamani, sitayakumbuka ya zamani, sitayakumbuka ya zamani, sitayakumbuka zamani Bwana. Sawa sana Ufunuo 21 mstari wa 4 mpaka wa 6, neno lako limesema Bwana, nao utanifuta machozi, nao utayafuta machozi, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena. Baba, ninaomba mfute machozi mtu huyu mmoja, naomba naye, mfute machozi mtu huyu mmoja, naomba naye, wala mauti haitasikika kwake, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, hayatasikika tena kwenye maisha yake. Maumivu kwenye ndoa, maumivu kwenye ndoa, majeraha kwenye ndoa, Bwana, hayo mambo ya zamani hayatasikika tena kwake, kwa jina la Yesu. Bwana, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita, na yeye Bwana uketie enzini Yesu, umesema tazama, utafanya mambo yote kuwa mapya, mambo yote kuwa mapya, mambo yote kuwa mapya, na ukasema niandike ya kwamba maneno haya ni amini na kweli, na ukaniambia imekwisha kuwa. Sio kwamba litakuwa ili jambo, no, imekwisha kuwa, imekwisha kuwa. Oh God, imekwisha kuwa. Angalia mtu huyu mmoja ambaye ndoa yake imekuwa inasuasua, ndoa yake imekuwa ni msiba kwake. Maadamu Bwana umesema hakuna mauti, Bwana, maadamu umesema Bwana hakuna maombolezo, maadamu umesema hakuna kilio wala maumivu, nami Bwana, nami Yesu ninaomba ya kwamba kwa kuwa Bwana wewe ndio unayefanya jambo jipya, na kwa kuwa wewe Yesu unasema utafanya mambo mapya, na ukasema ya kwamba tukuamini mambo haya ni amini na kweli, amini na kweli, na umesema imekwisha kuwa. Imekuwa kwa ajili ya mtu huyu mmoja, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hilo jeraha lililotengenezwa kwa hayo mambo magumu, kwa hizo nyakati ngumu, kwa hivyo vitu vigumu, leo Bwana, leo Yesu, ninatangaza, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, unamvusha mtu huyu mmoja, unamtoa mtu huyu mmoja kwenye hayo maumivu, kwenye hilo jeraha, hata kaa humo tena, hata sumbuka tena. Yayo magonjwa ambayo Bwana yamekuwa ni magonjwa ya maisha yake kutokana na mambo ya zamani, kutokana na kumbuka mambo ya zamani, hivyo vidonda vya tumbo, natuma neno la Bwana vikauke sasa, awe mzima wa afya. Hiyo pressure ikae nomo sasa, ikae sawa sawa kwa jina la Yesu. Hiyo pumu inatangaza kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo pumu haitakuwa fungu lako, haitakuwa posheni yako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kansa, huo uvimbe ulioambiwa na uvimbe, ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila mishale ya adui iliyotumwa kwako haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninasema ya kwamba kila silaha iliyotumwa na adui kwa ajili ya slow down, ya kukunyima haki yako, kwa sababu unakumbuka ya zamani, kwa sababu unakumbuka majuto, unakumbuka maumivu, unakumbuka mazito uliyopitia. Leo ninainua tena imani yako. Pokea mambo mapya, pokea mambo mapya, pokea mambo mapya, pokea mambo mapya, pokea jambo jipya, litachipuka kwako, litaonekana kwako, litathibitika kwako, litadhihirika kwako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Eligibo. Mtu huyu mmoja imani yake imeinuka tena, mtu huyu mmoja imani yake imezaliwa tena, mtu huyu mmoja imani yake imeumbika tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, ninasema pokea, ninasema pokea, ninasema pokea. Pokea imani ya kuchukua hatua mpya, pokea imani ya kuingia viwango vipya, pokea imani ya kusogea dimension mpya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, asante kwa maana mtu huyu mmoja ameingia dimension nyingine, ameingia viwango vingine, imani yake imeongezeka, imani yake imezaliwa, imani yake imetokana na neno lako, imeumbika tena, imeumbika tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Thank you Jesus. Ombi lingine la mwisho kwa leo, ombi lingine, muombe Mungu adhihirishe nguvu ya agano jipya maishani mwako. Muombe Mungu adhihirishe nguvu ya agano jipya kwenye maisha yako. Sasa na Isaya Yeremia 31:31, Biblia inasema angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa omba Mungu adhihirishe nguvu ya agano jipya maishani mwako. Sasa mahali pa huzuni, masikitiko yatoweke, magonjwa yaondoke, umaskini unapishana na utajiri na mafanikio, umaskini sio fungu lako, aibu na kushushwa vinapishana na utukufu na heshima. Kwa ombe Bwana haya yote, yoyote ambayo yanakuletea aibu, yoyote yanayokushusha chini, unakataa utukufu, ukae utambulisho wako, heshima, utajiri, kutembea katika afya ya kiungu, na ndivyo ambavyo Bwana atakuwa ameufanya haya yote kwa jina la Yesu. Baba, asante. Baba, ninakushukuru kama vile ambavyo neno lako limesema kwenye kitabu cha Yeremia 31:31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Ninaomba Bwana, ninaomba Yesu, unisaidie mimi Bwana, utengeneze agano jipya nami, umba agano jipya pamoja nami, umba agano jipya pamoja nami, umba agano jipya pamoja nami kwa jina la Yesu. Umba agano jipya pamoja nami, umba agano jipya pamoja nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, ninaomba Eligibo, ninaomba Shama, agano jipya, agano jipya, agano jipya, agano jipya kwa mamlaka ya jina la Yesu. E Bwana, e Yesu, agano jipya, agano jipya Yawe, agano jipya Eligibo, agano jipya El Shaddai. Nisaidie mimi Bwana, nisaidie mimi Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaomba agano jipya, ninaomba agano jipya, niweze kudumu ndani yako, nidumu katika makusudi yako, nidumu katika mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, asante e Bwana, e Bwana, e Bwana. I want to know you more, oh God. I want to know you more. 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 I want to know you. I want to know you more. E Bwana, natamani kukujua wewe zaidi. Bwana, nimesikia habari zako, nimefahamu habari zako. E Bwana, nimesikia habari zako, natamani kukujua wewe zaidi, natamani kufahamu wewe zaidi. E Bwana, e Bwana, ninatamani kukujua wewe zaidi. Nimesikia habari zako, nimefahamu habari zako. Mungu, ninaomba e Bwana, mahali pa huzuni na masikitiko yatoweke, mahali pa huzuni na masikitiko patoweke, magonjwa yaondoke, magonjwa sio fungu langu, umaskini sio fungu langu, aibu na kushushwa chini nakataa Bwana. Heshima na utukufu iwe ni fungu langu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana, ninambariki mtu huyu mmoja, ninambariki mtu huyu mmoja. Siku yake imebarikiwa, kila anachogusa kitafanikiwa, kila balaa litampata, kila balaa litakuwa fungu lake kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ya kwamba katika siku ya leo Bwana, mtu huyu mmoja hata kupungukiwa chochote. Ninainua neema yako, ninainua msaada wako, neema yako itokayo juu, neema yako itokayo juu. E Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tumechagua kukujua wewe, tumechagua kukuishia wewe, tumechagua kukuabudia wewe, tumechagua kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa kuwa hata sasa umetusaidia. We want to know you more, Lord. We want to know you more, Lord. Nimesikia habari zako, nimetambua habari zako, nimesikia kwamba wewe ni neno tena la uhai, Nimesikia wewe ni maji ya uzima, nimesikia habari zako, nimefahamu, nimetambua Bwana, na I want to know you more. Niingie zaidi, nifahamu zaidi, nikuelewe zaidi, nisaidie Bwana, msaidie na mtu huyu mmoja, kama ambavyo Bwana tumetamani kujua wewe, tunatamani kujua wewe, tunatamani kukufahamu Bwana. Ninaomba, ni maombi yangu kwako Bwana, mtu huyu mmoja hakujue zaidi, akutambue zaidi, akufahamu zaidi, katika jina la Yesu. I want to know you more. I want to know you more. Ni katika jina la Yesu tumemjua Bwana.
Nimesikia kwamba wewe ni neno lenye uhai, lenye uhai. Pia nimesikia wewe ni njia ile ya kweli, kweli na uzima. Mtu akikufuata wewe njia atapotea, atapotea. Nimesikia we ni maji ya uzima, mtu akinywa hataona kiu tena. I want to know you, Jesus, Savior. Oh, I want to know you, Jehovah Jireh. Upendo wako wadhihirika kwangu nyakati za kukata tamaa. Nikujue wewe ili nijue pendo lako lilivyokuu namna gani. Upendo wako umenionyesha njia, njia ya kweli